Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na tupo backstage na moja tu ambaye tumeweza kukutana naye hapa ni Dr. Kumbuka. Kama ambavyo unaweza kumtazama, ni muda mrefu umepita tangu tumekutana naye. Kiukweli Kumbuka amenenepa. Yaani tuache, mwili umekubali. Yaani mambo hayajifichi. Baba umenenepa.
Kawaida damu yangu, kawaida sio sana.
Mambo mazuri.
Amna kiasi, alhamdulillah.
Hongera ndugu yangu.
Nashukuru. Pumzi peke yako Mwenyezi Mungu, ukipata uhai, ukiweza kumudu familia, nashukuru alhamdulillah.
Umeridhika kweli kweli.
Kabisa. Na ukiwa kimya na maisha yako.
Hongera sana. Nini sababu ya kukufanya uwe kimya? Maana siku hizi si mtu wa mitandao kama ambavyo ilikuwa huko nyuma.
Mtu mitandaoni nipo, sema nafanya nini?
Hujachachuka sana.
Sasa kuchachuka, unajua sasa hivi tunapoenda mimi silili tena umaarufu, nishakuwa maarufu. Kwa hiyo sasa hivi natengeneza nini? Maisha. Kama unatengeneza maisha lazima utengeneze future yako ya kesho. Kwa hiyo ukiona mimi niko kimya, sio kama niko kimya labda mtandao siuone. Kwa sababu nina kila kitu, page yangu nayo, mdomo wangu nao, na hakuna mtu mwenye mdomo huu ambaye atauweza. Yaani kwenye maisha yangu mimi najua Kumbuka ni mmoja tu. Kwa hiyo by the way kukaa kimya kwa sababu kwanza nilikuwa chuo, nimemaliza chuo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sikuwa kutaka kuchanganya vitu vingine na mambo mengine. Kwa hiyo nimeacha kwanza nisome, nimalize and then ndo nije kwenye ulimwengu wa kidigito. Kwa hiyo nimemaliza chuo na nikawa kuna vi project nafanya, unaona vizuri, kwa nimevikamilisha, ndio maana sasa rasmi utaniona.
Ilikuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani wewe kurudi chuo na ukubwa huu?
Kwanza kigumu kilikuwa kitu. Lakini kwa sababu mimi kitu ambacho namshukuru kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu, namshukuru katika kitu ambacho aliniambia unatamani nini? Nikamwambia mimi natamani kusoma. Unaona vizuri? Akaniambia serious, nikamwambia yes, mimi basi I'm sure natamani kusoma. Yaani sina chochote ninachotaka, mimi nakusoma. Kwa hiyo kwake aliona kama ise sikumtegemea huyu mtu yani, alafu aseme kitu kama hichi. Unajua mtu mwingine ungeweza kutaja hata gari pale. Unajua vizuri, baba nataka V8, unajua na iko angeweza kukupa pia, lakini sio mimi gari na sio mshamba gari, nanunua kwa fedha yangu, lakini education. Nilikuwa nataka nione hao wanaosema wameenda vyuo, kuna nini huko chuoni. Kwa hiyo by the way nikasema hapana, ni mute kila kitu ili kwanza ni focus na nini? Na elimu. Nimemaliza degree yangu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yako mazuri kabisa. Na ilikuwa kazi ndogo, ilikuwa kazi kubwa kwa sababu unasoma huku bado unaitwa kwa majukumu mengine. Bado utakuwa ulipe kodi, bado utakuwa ufanye hivi, familia bado ipo, ada zije. Kwa kwangu mimi ilikuwa kipao kikubwa sana kwa sababu kusema nitaweza kweli. Kuna wakati nilikuwa nimeshindana sema bado niache, lakini nikasema hapana, nikiacha yule mzee nitamueleza nini? Ataje kusema kwamba no, na sababu ada kalipa yeye, unajua. Unaona vizuri. Mimi nilikuwa naenda tu miguu yangu na akili zangu. Lakini ada kalipa mshua. Kwa hiyo kaona hapana. Ngoja nimpe moyo mzee hata aone kwamba kile ambacho amekilipa akijaenda bure. Kwa hiyo nikaenda shule, kasoma, alhamdulillah nimemaliza. Taniona nimerudi sasa rasmi.
Tumpe maua yake kwa sababu unajua mtu anakulipia ada, wewe sio mtoto wake wa kumzaa, ni kitu kikubwa najua.
Ni mwanae mimi, toa futa hiyo kauli. Alikwambia nani mimi soma?
Nafuta.
Alikwambia nani?
Nimefuta.
Wewe si chombo cha habari. Alikwambia nani? Au wewe unajuaje?
Nimefuta kauli.
Ambao ushamuona mwingine anakuambia Majaliwa. Si mimi ndo Kumbuka Majaliwa. Sasa mimi ndo mwanae. Kwa hiyo maana kipekee kabisa, yani ukisema hivi mimi mwanae, yani mwanae. Yaani usijiseme kwamba wewe sio baba kwa mwanawe. Kama wapo wengine familia yangu, wadogo zangu, familia yangu na wananijua. Kwa hiyo ndio maana najiita hapa wananijua kama kaka yupo.
Sasa tupo Kizimkazi Festival, wasanii baadhi wameshapanda. Mimi nataka uniambie ni msanii gani ambaye ulikuwa unategemea atafanya kitu kikubwa, whether ameshakifanya au bado hajakifanya huyo msanii.
So mimi nampenda sana Nandy. Na Nandy nilikuwa nategemea atafanya kitu kikubwa sana kwa sababu ana uwezo na anajua hii clip mumpe ataiona. Unaona vizuri. Lakini Nandy anajua kucheza na watu. Lakini mimi sikutaka leo awaimbishe watu. Mashabiki wa Nandy wanataka kumsikia Nandy akiimba yeye. Unajua kuna shabiki wako ana feel wewe ukiwa unaimba, alafu sasa show kama hii kubwa. Hicho tu, lakini by the way fanya kitu kizuri, show kali, kibabe, Zuchu kaua. Unaona vizuri? Unajua Zuchu kwenye stage usimchezee. Mimi nakwambia kweli. Sasa hivi sasa tunamsubiria Makonde, unamwona Makonde pale? Makonde pale kwenye deni ndio tunamsubiria sasa hivi akaue show sasa. Najua kwa show ya Makonde, unajua uno la Makonde nga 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 nga, unaona uno lake Makonde.
King yupo jukwani sasa hivi, Alikiba.
Nani?
Alikiba huyo.
Yes, King kwa unasikia kitu kwa? Yaani kama aliyewe nini imetulia hivi. Umesikia? Umeona huyo kwenye live mtoe. Hakuna nyang'au yoyote anamwezea kwenye live. Huyo baba mwacheni.
Mwacheni huyo, ana kijiji chake na ulimwengu wake. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Si unaona dunia imetu. Sasa hivi wale ambao mmegombana kwenye mapenzi sasa mnaanza dakika mbili kutafutana. Umemsikia mwanaume? Wewe mwachie. Sasa
Kuna hii moja nakutana nao sana Instagram, watu waga wanampamanishaga sana Alikiba na Diamond kwenye live. Nani mkali wa live kati ya watu wawili?
Ukweli tuseme Alikiba anaimba live vizuri. Tusitaki kusifu. Kwenye yule ana utamu wake. Kimzungumzia Diamond kama Diamond ana kitu chake. Diamond ana kijiji chake, Diamond ana watu mashabiki zake, lakini kwenye live haiwezi kumuingia Kiba. Huo kweli unajulikana. Live anaimba Kiba. Anajua live. Lakini Diamond ana njia zake na akipita ukai. Umesikia vizuri eh? Kwa hapo ndo tutaposhindwa kuchoose sasa niende live, nikubali live au nikubali hivi. Lakini ni mtu ambaye anaua. Lakini kwenye live kawaida Kiba inajulikana. Yeye tutaki unafiki, inajulikana kwa hivyo.
Basa kuna wambea hapo anaweza akasema Kumbuka kanenepa, anakula labda vya bure au na nini nini, hebu wape neno.
Hapana, mimi kwanza wakae kitambue tarehe 19 Kumbuka Online TV ndio inakwenda kufanywa uzinduzi rasmi.
Toka useme nakumbuka ni muda mrefu ndugu yangu.
Shule huwezi kuwa na mkurugenzi ambaye hajasoma. No, talent ipo. Jambo tayari na tayari shaka kwenye kila kitu, na alikuwa kwa sababu nilikuwa namsubiri mama amalize aje kunifungulia. Kwa hiyo nakupa hii exclusive. Sio unajua, kwa hiyo sio jambo dogo. Umeamua Kumbuka Online TV. Hiyo sio ya kitoto. Hakuna umo mtu ambaye anakuja na maiki zenu za kupokezana kama mnapokezana mguu wa kuku. Umo ndani ni studio, umo ndani kila presenter na mic na kamera yake. Unataka ukahifadhi, kafanye shughuli zako, kirudi unahifadhi kwenye desk lako, asubuhi unafungua au ingiliani na mtu yoyote. Niwafundishe watu jinsi gani ya kuinvestment. Kwenye tasnia. Kama huwezi kuinvest na kamera yako moja kaa jicho chongo, kaa pembeni. Lazima ujue kuinvest. Kwa hiyo Kumbuka aje kuonesha tu jinsi gani mtu anainvest. Kwa hiyo maana hata wewe soon utakuja MD, nataka kazi, nitakwambia karibu tufanye kazi kijana wangu, kwa sababu najua uwezo wako. Sawa?
Hongera sana.
Ondokane na hizi kamera za mavumbi mavumbi. No. Biashara kwenda mtangazaji unatembea sehemu kama vile Hamza Kanuni. Unabidi Alpha Diko pale branding inakupeleka tukio na kusubiri unarudi. Biashara kupokezana tu paka no PC kwa no, kila presenter alikuwa awe na PC yake, mic yake, awe na logo yake, awe na kamera yake. Wewe uogopi?
Na mbwembwe ndugu yangu.
Sio mbwembwe, hiyo ni kuleta kesho kutwa birthday yangu. Hiyo ni birthday yangu Jumatatu off inakuwa. Kwa hiyo mje, alafu ofisi yenu iko wapi? Unacha kujiuliza ofisi iko center. Wewe ushakuona wapi ofisi Mlimani City? Ujiulizi. Unaichukuliaje hiyo? Wengine sio paka nyumba za Tabata 350,000 zile ndio studio. Njoo waje waone investment ya kijana mdogo ambaye unasema kwamba kaka kimya, sasa ndo kaja huyo.
Daro anasema vina muda basi.
Nini?
Daro anasemaga vina muda basi.
Hamna. Sasa huyo utachana na huyo mwenye rasta kata biza jiko, hata vina muda kitu gani? Sisi tunamuonyesha kama sisi tulimpokea kwenye jiji hili. Sisi tupo, sisi wakubwa wake. Kaja. Sasa hizo mbio za mwenge ndio uje utusumbue sisi mjini hapa. Nguvu ya soda imeisha. Sisi ndio wenye jiji tupo. Yaani sisi tunazimikaga alafu tunaibuka kama mshumaa vile. Huo huo tupo.
Sasa mimi nikuache ukaenjoy show ndugu yangu.
Shukrani sana bwana. Sasa tunasubiria nga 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 uno la Makonde. Uno. Nga nga nga. Uno la Makonde tunasubiria. Makonde tu sasa hizi. Linaangaliwa uno la Makonde.
Makonde huyu hapa anapita. Bana Harmonize huyu anaenda.